Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo bana, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, nitakuandalia hii. Ukitaka nyumba yako uifunge, ukitaka kuifunga nyumba yako asiingie mchawi wala mwanga wala hasidi yoyote wala jini yoyote, nenda kafanye kisomo hichi. Narudia tena, ukitaka nyumba yako uifunge, asiingie mwanga wala mchawi wala shetani wala hasidi yoyote, asilete madhara katika nyumba yako, uishi kwa amani kabisa na familia yako, nenda kafanye kisomo hichi. Tuko pamoja? Taib. Kisomo hichi utakifanyaje? Kisomo hichi bana, kuna kitu kimoja nitakuwa ukipate muhimu sana, ni chumvi ya madonge au chumvi ya mawe, watu wa bara wanaita hivyo, Tanzania bara. Ukishapata chumvi yako ya mawe iwe nyingi sana, kisha ndani ya nyumba yako, nyumba sina pembe nne, sawa? Kila pembe moja unaenda kukaa chini ya kile kipembe pale, kama kwenye kona kule unachuchumaa au unakaa kwenye kiti hali ya kuwa umeielekea ile kona, kisha unachukua chumvi ile ya madonge unachota katika chombo, kisha ile chumvi unaisomea Suratu Yasin mara moja. Nimeleka sijui hapo. Unachukua chumvi ya madonge, kisha unaenda kama kwenye kona yako ya chumba ya nyumba yako kule, kwa sababu nyumba ina pembe nne, moja, mbili, tatu, nne, sawa. Kwa ukishafika katika kona yako ya nyumba pale, kona ya kwanza utachukua ile chumvi ya madonge, kisha ile chumvi utaisomea Suratu Yasin mara moja. Utachota kidogo saizi ya kati. Ukishasomea ile chumvi Suratu Yasin mara moja, pale pale kwenye kipembe pale utachimba shimo, kisha utaifukia ile chumvi. Nimeeleka vizuri? Utachimba shimo kisha utaifukia ile chumvi. Ukimaliza pembe yako ya kwanza, unakuja katika pembe yako ya pili, vile vile unachota chumvi, kisha unaisomea Suratu Yasin nyingine pembe ya pili hiyo, kisha unafukia pale chumvi katika ile pembe yako ya pili. Kisha unakuja pembe ya tatu, unasoma hivyo hivyo, unachukua chumvi, kisha unaisomea Suratu Yasin mara moja, kisha unachimba shimo, kisha unaifukia ile chumvi. Kisha unakuja pembe yako ya nne, unasoma Suratu Yasin mara moja, unachukua chumvi ya saizi hiyo nyingi ya saizi, kisha unaisomea Suratu Yasin mara moja, kisha unachimba shimo pale, kisha unaifukia katika lile shimo. Ukifanya hivi, basi utakuwa tayari nyumba yako umeshaifunga na hakuna kiumbe chochote kibaya kitakachoingia hapo. Kama utakuwa na pesa, basi chinja mnyama anaitwa mbuzi. Ukifanya hivyo tu, kisha chinja mnyama anaitwa mbuzi. Ukifanya hivyo, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umefunga nyumba yako simple kabisa. Lakini ni kazi kama hujui. Na hivi ni vizuri umpate mtu mtaalamu anajua kufanya hivi, sio ufanye wewe tu kidarueshi darueshi. Tafuta mtu akufanyie. Kama unaweza mwenyewe sawa, fabiha wa ni'ma, ni neema kubwa sana. Lakini kama huwezi, basi mtafute mtu akufanyie. Ukifanya hivyo tayari itakuwa nyumba yako umeshaifunga. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, na insha Allah, Allah awaepushe watu wote waliokuwa wakifanya ubaya katika majumba yao. Mwenyezi Mungu atoe na upeperushe ubaya huo. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.